Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi msimu uliopita kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, waliweza kufanya vizuri, mambo yakaweza kutaradadi, na safari hii mambo yanazidi kuwa mazuri wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa tofauti ya alama 6, wakiweza kumwacha mpinzani wake ambaye anashika nafasi ya pili ambaye ni Simba Sport Club katika nafasi hiyo ya pili. Kumbuka Yanga pia wanashiriki mashindano matatu makubwa kabisa. Unafahamu kwamba kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la FA bado wamo, kombe la ligi kuu bado wamo, kombe la Mapinduzi bado wamo, na kombe la hapo nazungumzia la shirikisho barani Afrika bado wamo, wakiweza kusubiri ratiba iweze kuanza tu ya michuano hiyo. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili na usajili unaendelea. Umeweza kushuhudia tayari nyota wa kwanza ameshaweza kutambulishwa, si mwingine bali ni Mudathir Yahya akitokea zake kule Zanzibar, ambapo awali alikuwa akicheza katika klabu ya Azam FC na hatimaye ameweza kula saini ya miaka 2 ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young Africans. Sasa mapema leo hii Yanga wanakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine raia wa Tanzania ambaye alikuwa akiweza kukipiga katika soka la kimataifa zaidi. Ametembea nchi nyingi, amepita nchi nyingi kuweza kucheza soka lake na hatimaye anakuja kuweza kurudisha fadhila kwa wananchi kwa kuweza kuwapa ule uzoefu ambao ameweza kutoka nao huko nje. Si mwingine bali ni Mtanzania Thomas Ulimwengu. Awali ulikuwa ukitaja jina la Mbwana Samatta lazima utaje na Thomas Ulimwengu. Walitamba kwelikweli ndani ya klabu ya TP Mazembe ya kule DRC ya Congo, ambako walikuwa wakiweza kukipiga kule wote wawili, na hatimaye kila mmoja baadaye kuweza kuchukua muda wake sehemu nyingine. Sasa unaambiwa Thomas Ulimwengu amejiunga na Yanga. Unaambiwa mchezaji huyu ambaye alikuwa akikipiga pale katika klabu ya TP Mazembe ya DRC ya Congo, unaambiwa mwamba huyu tayari muda si mrefu anakuwa pale katika makao makuu ya Dar Young African, nazungumzia Afric Town. Unaambiwa kwamba kweli viongozi wameamua kufanya jambo mwaka huu kwa nia ya dhati kabisa kwenye mashindano ya kimataifa. Unafahamu kwamba wanahitaji kuweza kusogea mbele, hata kama lengo lao walikuweza kutimia, kwa sababu walihitaji kufika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua nzuri, lakini kwa sababu wamedondokea kwenye hatua ya kombe la shirikisho na kwenyewe wanahitaji kuweza kuweka alama ili kuonesha kwamba kule hawakutoka kizembe. Sasa Yanga wanadaiwa kwamba wamempatia mkataba wa miaka 2 mchezaji huyo raia wa Tanzania Thomas Ulimwengu kuweza kuitumikia klabu ya Dar Young African, na unaambiwa kwamba imearifiwa kwa mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Thomas Ulimwengu ambaye ana miaka 29 sasa hivi yupo pale katika makao makuu ya Dar Young African akisubiri utambulisho wake. Inadaiwa kwamba kati ya leo usiku ama kesho anaweza akatambulisha.
Muda sio wote tuweze kupokea utarajia ama ugeni wa Thomas Ulimwengu. Nadhani Thomas Ulimwengu anakuja kuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga. Unadhani nafasi yake ipo katika kikosi hicho? Unadhani kwamba ataweza kuwasaidia wanayanga kwenye kufanikisha ile wanaita kwamba malengo yao ambao wamejiwekea msimu huu? Kwa hiyo maoni yako ni upande wa comment, niandikie unaupa asilimia ngapi usajili huu wa Yanga ambao wameweza kuufanya kwa Thomas Ulimwengu, moja kati ya vijana wa Kitanzania ambao aliwahi kuweza kuitikisa hii nchi. Je, atarudi katika makali yake? Maoni yako ni sehemu ya comment, natarajia kuweza kuyaona wewe mdau wa Winner Media. Endelea kuwa na sisi, subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo, unaweza kushare taarifa hii kwa wengine.